الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان والإحسان، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك الكريم إلينا. أصلحنا اللهم واجعلنا صالحين، أصلحنا اللهم واجعلنا صالحين، أصلحنا اللهم واجعلنا صالحين، هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. قوله تعالى: ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia tena taufiki kukutana katika majlis kama haya, majlis ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyasifu katika hadithi kwa faida mbalimbali. Zamani watu wanapokusanyika katika baitun min buyutillahi yatluna kitabahu wa yatadarasunahu bainahum, wakawa wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanafundishana baina yao. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, isipokuwa watu kama wale hafatuhumul malaika, uzungukwa na malaika. Malaika, alhamdulillah, neema kubwa, malaika wametuzunguka sisi, alhamdulillah.
Ya Allah.
Tumefika katika aya ya 47 ka Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa yauma nusayiru aljibala, kumbuka e Muhammad siku, kumbuka e Muhammad siku ambao nusayiru aljibala, tutayaondosha haya majabali. Watara al-ardha, na utaiona hii ardhi, barizatan, ni yenye kudhihiri. Barizatan, ni yenye kudhihiri, hii ni ardhi. Wahasharnahum, na tutawakusanya wao watu. Wahasharnahum, na tutawakusanya wao watu, bimaana kuwafufua. Falam nughadir minhum ahada, hatumwachi minhum, katika wao, ahada, yoyote. Kullul makhluqat, viumbe vote wote vitakusanywa yaumul ba'th. Tukuja kuelezea mbeleni huko. Falam nughadir minhum, hatumwachi minhum, katika wao almakhluqat, ahada, yoyote awaye, wote watafufuliwa na sote tutakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya kama hii wanasema wanazuoni ina mafungamano na aya iliyopita.
Namna gani? Katika aya iliyopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kisha akatuambia walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Na hii albaqiyatu salihat, albaqiyatu salihat, khairi yoyote, ikiwa ni as-salatu al-khams, ikiwa ni adhkar, ikiwa ni sadaqat, hii albaqiyatu salihat khairun inda rabbika, ni bora kwa Mola wako. Khairun inda rabbika, ni bora kwa Mola wako kupata thawabu, na ni bora kwa Mola wako kutarajia mazuri. Siku gani? Siku gani ambayo hiyo albaqiyatu salihatu itakuwa ni bora kwa Mola wako kwa kukulipa thawabu, na ni bora kwa Mola wako kwa kutarajia mazuri? Ni siku gani hiyo? Ndio aya inatuambia wa yauma nusayiru aljibal, siku ambao majabali yote tutafanya nini? Tutaiondosha. Ndio hiyo albaqiyatu salihati sasa itaweza fanya kazi, ndio itakuwa pamoja na wewe sambamba. Hiyo albaqiyatu as-salihat itakuwa ni yenye kukunufaisha wewe siku ambayo kwamba nusayiru aljibala, tutaiondosha haya majabali. Watara al-ardha barizatan, utaiona ardhi ni yenye kudhihiri. Katika aya hii ni ayuha al-ikhwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hali za kesho siku ya Kiyama, kwamba nidhamu hii, nidhamu ya ulimwengu, nidhamu ya ulimwengu sayakhtal, itaharibika, sivyo namna itakavyokuwa kama tunavyoijua. Hapa kuna majabali, hapa kuna bahari, hapa kuna majumba, hapa kuna miti. La, siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nidhamu kama hii ni wote ataifanya nini? Ataiharibu, ataibadilisha. Nakwambia wa yauma nusayiru aljibala, majabali haya kwanza yataondoshwa. Majabali yatafanya nini? Yataondoshwa yote. Ardhi hii itabaki ni bariza. Bariza ni namna gani? Ai mustawia, iko sawa sawa. La hajara fiha, hakuna jiwe ndani yake, wala shajara, wala hakuna miti ndani yake, wala binaa, hakuna majengo ndani yake, hakuna jangwa ndani yake, hakuna chochote ndani yake. Watara al-ardha barizatan, utaiona ardhi ni yenye kudhihiri, ni yenye kuwa sawa sawa. Nidhamu hapo itaanza kubadilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma Al-Qur'anul Karim utakuta ahwali kama hizi za kesho siku ya Kiyama katika sura nyingi atuelezea. Soma Suratul Haqa, Mwenyezi Mungu atuambia fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Siku parapanda itakapovuziwa, humilatil ardu, ardhi ile itabebwa, waljibalu, na majabali pia yataondoshwa, fadukkata dakkatan wahida, yatapigwa baadhi yake na baadhi nyingine yatakuwa sawa sawa. Itakuwa ardhi ni mustawiya, ni yenye kuwa sawa sawa, la tara fiha iwajan wala amta. Hivi ndivyo hali namna itakavyokuwa. Kwa hivyo hiyo albaqiyatu salihat ina umuhimu sana kwako wewe na kwangu mimi. Itakuwa ni kitu ambacho kitaweza kutunufaisha sisi zamani hali hii itakapofika. Wa yawma nusayiru aljibala wa tara al-ardha barizatan. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yawma tamuru as-sama'u mawra wa tasiru aljibalu saira. Si kwamba tamuru samaa, mbingu itazunguka haraka. Katika aya nyingine yawma natwi as-samaa katayyi as-sijilli lilkutubi kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina. Mbingu zile zitazunguka kuzunguka kwa haraka Watasiru aljibalu saira, majabali yataondoka. Majabali yatafanya nini? Yataondoka. Sayakhtallu nidhamu alalam, hii mpangilio wa kidunia huu ambao tutaujua sisi, siku hiyo utafanya nini? Utaharibika, itakuwa ni mpangilio wa aina nyingine. Watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Yote hii ni kutuonyesha utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hapa duniani sipo pahali pa kubaki milele. Itafika wakati haya mambo yote yatabadilika. Kwa hivyo patiliza fursa, ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, uwe na albaqiyatu as-salihat ambazo zitaweza kukunufaisha kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo hali itakavyokuwa. Majabali yataondoka, ardhi itakuwa ni mustawia, miti yote itaondoshwa, bahari pia zote, ardhi yote itakuwa iko sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'ani kutuelezea ahwali kama hizi, kama tulivyoelezea kwamba kuna ayati nyingi nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afahamisha hali kama hizi. Katika Suratul Ma'arij, yawma takunu as-samaa'u kalmuhli wa takunu al-jibalu kal'ihni. Yawma takunu as-samaa'u kalmuhli wa takunu al-jibalu kal'ihni, si kwamba mbingu zitakuwa kalmuhli, ni kama maadini iliyowekwa kwenye moto ikadayuka. Almuhli ni kama maadini ile uiweke kwenye moto, itakuwa hali gani? Itadayuka kwa maji namna hii. Ndio hali ya mbingu namna zitakavyokuwa siku hiyo. Watakunu aljibalu, na yatakuwa majabali kalihni, ni kama sufi, pamba hii. Hebu majabali namna yalivyo na swalaba na tathbit ndani ya ardhi, lakini siku hiyo yatakuwa kama mfano wa nini? Mfano wa pamba, mfano wa pamba, la shay, hayana kitu. Watakunu aljibalu kalihni almanfush. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea yauma tarjufu al-ardu waljibalu wa kanat aljibalu kathiban mahila. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wabussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Katika aya nyingine wasuyiratil jibalu fakanat saraba. Hakadha, majabali yataondoshwa, itakuwa kama sarabu. Sarabu mfano wake ni kama mfano wa amali za wale makafiri. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a. Sarabu. Utaona kwenye barabara hivi, kitembea kwenye gari, barabara ambayo imenyoka, utaona kama kuna ziwa la maji mbele huko, lakini kila ukikurubia ufanye nini? Uliona, waona liko. Ndio mfano wa ardhi namna itakavyokuwa. Itakuwa wasuyiratil jibalu fakanat saraba. Yauma nusayiru aljibal, siku ambao tutaiondosha majabali. Watara al-ardha barizatan, utaiona hii ni ardhi ni yenye kudhihiri, hali majabali madogo makubwa, miti, majumba haya, maghorofa na mengineo yote yote yatafanya nini? Wale walimuuliza wayasalunaka anil jibali, kafiri, haya majabali yatakuwa hadi vitu vikubwa sana, wataka kutolea hoja iko kiyama ambao watuelezea wewe Muhammad, takuwaje haya majabali yatakuwaje? Mijabali mikubwa mikubwa, unajua majabali ya Maka na Madina, jabali wakubwa. Sasa wakawa yastaghribun, atuwaona kitu kigeni sana, kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Wayasalunaka anil jibali, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu haya nini, haya majabali. Faqul, waambie Muhammad, yansifuha rabbi Nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Ni utenda wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atayafanya yale majabali qa'an safsafa, ni ardhi ambayo kwamba imenyoka kabisa, la tara fiha iwajan wala amta, huoni pahali ambapo kwamba kumeinuka wala pahali ambapo kwamba kumeinama. Utaona ni mustawia fi halatin wahida, iko katika hali moja. Majabali yote yameondoshwa, mimea yote yameondoshwa, majumba yote yameondoshwa. Hakadha watara al-ardha barizatan, utaipata ardhi ni yenye kudhihiri. Wahsharnahum, kisha baada ya hapo Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wahsharnahum, tutawakusanya wao kwa ajili ya hisabu na kwa ajili ya kila mtu kupewa malipo yake. Wahsharnahum, tutawakusanya viumbe vyote waliotangulia na waliochelewa wote. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Mwambie Muhammad, innal awwalina, wale waliotangulia katika qaum waliotangulia, wal akhirina, na wengine waliokuja, mani ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamajmu'una, wallahi watakuwa ni wenye kukusanywa, watakusanywa. Ndio ile wahsharnahum, tutawakusanya wao, tutawafufua wao. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yaumil qiyamah. Mwenyezi Mungu hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. La yajma'annakum, wallahi atawakusanya nyinyi, atawakusanya nyinyi, binuni tawqidi thaqila, la yajma'annakum walamul qasami, kwamba hakuna uhodari wa aina yoyote, ni lazima utake usitake, utafufuliwa kesho siku ya Kiyama, utakusanywa kesho siku ya Kiyama. La yajma'annakum ila yaumi alqiyama dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Hakadha takunu alhal, hali itakuwa namna hiyo. Wahasharnahum, tutawafufua wao au tutawakusanya wao kwa sababu ya hisabu. Na kufufuliwa huku na kukusanywa huku ni shamil liluqalai wa ghairi luqala, kwa wenye akili ambao ni Banu Adam, wa ghairu luqala, na wasiokuwa na akili, jamadat, hayawanat, wote wataingia katika wahsharnahum, tutawakusanya wao. Isome Al-Qur'anul Karim, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Suratul An'am, wama min dabbatin fil ardh wala ta'irin yatiru bijanahaihi illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Thumma ila rabbihim yuhsharun. Kuonyeshwa hashri kama hii, kufufuliwa kama huku, kukusanywa kama huku, itakuwa ni kitu shamil likulli makhluqat, kila venye kuumbwa. Ma min dabbatin, hakuwa kiumbe chochote katika ardhi hii, wala ndege ambaye mwenye kuruka kwamba zake mbili, isipokuwa kuna umma ambao kwamba ni mfano wenu. Ma farratna fil kitab min shay, katika Al-Qur'anul Karim hatukuacha kitu chochote. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia thumma ila rabbihim yuhsharun, baada ya hapo wote hao kwa Mola wao yuhsharuna, watafufuliwa na watakusanywa, na kila mmoja atapata jaza yake. Kila mmoja atapata nini? Atapata malipo yake. Mpaka ule mnyama ambaye amemdunga mnyama mwenzake, kesho atakwenda kupata jaza yake kesho siku ya Kiyama. Thumma ila rabbihim yuhsharun. Wa hasharnahum, tutawakusanya wao. Falam nughadir minhum ahada, ay lam natruk, hatumwachi minhum, katika wao, ahada, Yoyote awaye, yoyote awaye hatoachwa kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua na atamkusanya kwa ajili ya hisabu na kupewa jaza yake. Wa yawma nahshuruhum jamia. Baada ya hapo, hali ambayo kwamba itaweza kufuatia sasa ni hii ambayo ametuelezea Mwenyezi Mungu, akasema wauridhu ala rabbika safa laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Hii ndio hali halisi namna itakavyokuwa baada ya kufufuliwa na kukusanywa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wauridhu ala rabbika, sasa watafanyiwa ardhi, wataonyeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama lile jeshi namna linavyofanya maonesho, ha? Jeshi lile namna linavyofanya maonesho mbele ya mkubwa au mbele ya sherehe fulani, si utawaona kwa magwaride wamesimama safu namna hiyo, waonyesha nini? Maonyesho. Basi kuna maonyesho makubwa kesho siku ya Kiyama amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa uridhu ala rabbika, watu wote wataonyeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala safa, hali ya kuwa ni wenye kupiga nini? Ni wenye kupiga swafu. Safu, nidhamu kabisa, sawa sawa, ikiwa ni safu moja wanazuoni wanatuambia, au ikiwa ni safan baada saf. Almuhimu kutakuwa na utaratibu na nidhamu, watu wote wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala safa, hali ya kuwa ni wenye kupiga nini? Ni wenye kupiga safu. Si matakwa yako, wala hauna ujanja siku hiyo, ni lazima utake usitake. Thumma atu saffa, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba imepokewa na Muadh bin Jabal asema, inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yunadi yawm al-qiyama, atanadi kesho siku ya Kiyama kwa sauti ambayo kwamba rafi', sauti ya juu, lakini sio yenye kubabaisha. Atasemaje Mwenyezi Mungu? Atasema, ya ibadi, enyi waja wangu, ana Allah, mimi ndiye Mwenyezi Mungu, la ilaha illa ana, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa ana. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu kesho siku ya Kiyama. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa ana, isipokuwa mimi, arhamur rahimin, mwenye sikitiko zaidi wa wenye sikitiko, wa ahkamul hakimin, mwenye kuhukumu zaidi wa wenye kuhukumu, wa asraul hasibin, na mwenye kufanya haraka zaidi wa wenye kufanya hisabu. Ya ibadi, enyi waja wangu, la khawfun alaykum alyawma, msiwe na hofu. Hao ni waumini, ha? Wala antum tahzanun, ahdhiru hujjatakum, hudhurisheni hujja zenu, wayassiru jawaban, mfanye upesi wa jawabu, fa innakum mas'uluna, nyinyi ni wenye kuulizwa, muhasabuna, mtakuwa ni wenye kufanya nini? Ni wenye kuhisabiwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia, ya malaikati, e malaika wangu, aqimu ibadi sufufan, wasimamisheni waja wangu sufufan, hali ya kuwa nini? Ni wenye kupiga swafu. Ndio ile wauridhu ala rabbika safa. Hakadha itakuwa hali ni namna hiyo, watu watapiga swafu, ta malaika pia itakuwa hali ni namna hiyo. Wajaa rabbuka wal malaku saffa saffa, yawma yaqumu arruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu qala sawaba. Malaika wote wakiongozwa na Jibril wote watakuwa katika safu. Yaqumu arruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba.
Wauridhu ala rabbika safa. Hii ndio hali namna itakavyokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Al-Qur'anul Karim. Wauridhu ala rabbika saffa. Kisha akatuambia laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Laqad ji'tumuna, hakika mmetujia sisi, kama khalaqnakum, kama vile tulivyowaumba, awwala marra, mara ya kwanza. Yani bimaana baada ya watu kufanya nini? Piga swafu amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuqalu lahum, wataambiwa kesho siku ya Kiyama kwamba wallahi mumetujia sisi kama vile tulivyowaumba awwala marra. Tuliumbwa namna gani awwala marra? Namna gani tulivyoumbwa awwala marra? Mwanadamu aliumbwa namna gani? Ulitoka namna gani kwenye matumbo ya mamako? Ha? Hufatan ghurlan, ha? Uko tupu, hauna nguo, hujatahiriwa. Hii ndio hali namna ulivyofanya nini, ulivyoumbwa. Basi ndio hali ambayo kwamba utarejeshwa mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Hii awwal marra ni kwamba hufatan uratan ghurlan, hauna viatu, hauna nguo, hujatahiriwa. Kila mmoja atakuja peke yake, fard. Hakuna mali, ulipotolewa ulitoka na mali. Hauna mali, hauna mtoto, hauna ndugu, wa hakadha, hakuna mtumishi. Hii ndio laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Watu watafufuliwa namna hiyo. Hadithi ya Sayyidatina Aisha radhiallahu anha asema, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yuhsharu nnasu yawma alqiyama, watu watafufuliwa kesho siku ya Kiyama, hufatan, hali ya kuwa miguu chuma, yani hawana viatu, uratan, hali ya kuwa uti, hawana nguo, ghurlan, hali ya kuwa hawajatahiriwa. Qultu, Sayyidatina Aisha akasema, nikasema, ya Rasulullah, arrijalu wan-nisau jami'an, hali hii ni wanawake na wanaume watakuwa pamoja, bimaana yanzuru ba'dhuhum ila ba'd, itakuwa namna gani? Mbona itakuwa ni vichuko? Sayyidatina Aisha amuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa hali gani namna hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aisha, al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhuhum ila ba'd. Kutakuwa na time hizo kumwangalia mwenzako? Hakuna wakati huo. Al-amru ashaddu, jambo litakuwa ni kali zaidi. Kila mmoja nafsi nafsi, kila mmoja uko taabani, kila mmoja alilia hali yake. Hakuna wakati wa kuangaliana. Baba yako amekukimbia, mama yako amekukimbia, ndugu yako amekukimbia, rafiki yako amekukimbia, umebaki peke yako. Utakuwa na wakati kumwangalia mwenzako? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Kila mmoja atakuwa na jambo lenye kumkwasia, kila mmoja hali taabani, kila mmoja nafsi nafsi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidatina Aisha, al-amru yawmaidhin, siku jambo hilo, jambo siku hiyo litakuwa ashaddu min an yanzura ba'dhuhum ba'dha, itakuwa ni kali zaidi, itakuwa hakuna wakati wa kuangaliana baadhi yao kuangalia baadhi ya wengine. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Katika aya nyingine Suratul An'am ukisoma Mwenyezi Mungu atuelezea hali kama hii pia. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, vile ambavyo kwamba tumewapatia mmeviacha, waraa dhuhurikum. Wama nara ma'akum shufa'aakum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum tazumun. Hivi ndivyo hali namna itakavyokuwa. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, tamjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama namna alivyotuumba. Laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda. Kila mmoja atamjilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama farda, hali ya kuwa uko pekee, hakuna na yoyote. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia aya inayofuatia, bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida, kuwaambia wale makafiri ambao walikuwa wao wakidai kwamba watu hatofanya nini, hawatofufuliwa. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, walidai wakati wako hapa duniani kwamba watu hawatofanya nini, hawatofufuliwa. Sasa wakati huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia bal za'amtum, bali nyinyi mulidai nyinyi kule mko duniani mwakumbuka, allan naj'ala lakum maw'ida, kwamba hatuwajalii nyinyi mau'ida, wakati wa kufufuliwa. Makafiri hao sasa wakati wako nini, wako duniani, kawa wanasema kwamba hakutokuwa na hisabu wala baathi wala malipo, hakuna kabisa vitu kama hivyo. Sasa kile kiyama kikisimama na wamesimamishwa mbele pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakumbusha hali hii, bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida, bali nyinyi mulidai nyinyi makafiri kwamba sisi hatutawekea nyinyi maw'id, wakati wa kufufuliwa, kwa sababu kule duniani mulisema nini? Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, mulisema duniani wama nahnu bimab'uthin, mulisema duniani wama nahnu bimunsharin. Tayib, hii ni ndio hali namna itakavyokuwa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anawakumbusha bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia Mtume, qul, waambie e Muhammad, bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wadhalika ala Allahi yasir. Basi hali ile itafikia, watakuwa ni wenye kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watakumbushwa yale maneno walioyasema hapa duniani. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya inayofuatia, wawudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya waylatana ma lihadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea hali namna itakavyokuwa kwamba tutamjia yeye kama namna alivyotuumba. Baada ya hapo, waudhi alkitabu, kitawekwa alkitabu, kitabu. Fatara almujrimina, basi utawaona wale waovu, basi utawaona wale waovu, mushfiqina, ni wenye kuwa na sikitiko, mimma fihi, kwa yale ambao yamo ndani ya kile kitabu. Fatara almujrimina, basi utawaona wale waovu, mushfiqina, ni wenye kuwa na sikitiko, ni wenye kuogopa, mimma fihi, kwa yale yaliyomo ndani ya kile kitabu. Wayaquluna, wasema, ya wailatana, maangamivu ni yetu sisi. Mali hadha alkitabu, kina nini kitabu hiki? La yughadiru saghiratan, hakikuacha dogo, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa kimedhibiti. Illa ahsaha, isipokuwa kimedhibiti dogo lolote na kubwa lolote. Wawajadu ma amilu, na watapata ma yale ambayo kwamba amilu, walioyafanya katika dunia, Hadhira, ni yenye kuletwa, ni yenye kuandikwa, ni yenye kuthubutishwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamdhulumu yoyote. Wa udhi'a alkitabu, siku ya Kiyama, baada ya hali kama tulivyoelezea, watu wamesimamishwa, hali zitakuwa namna hiyo, basi kila mmoja atafanya nini? Atapewa kitabu chake. Wa kulla insanin alzamna ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila mmoja atapewa kitabu chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kila mmoja asome kitabu chake yeye mwenyewe, nafsi yake leo ndio atakuwa ni hasibu, atayaona yale ambayo kwamba yamo ndani yake. Kutakuwa na mapote mawili. Kuna wengine ambao kwamba watapewa hiki kitabu kwa upande wa kulia, Allahumma ja'alna minhum, na kuna wengine ambao watapewa kitabu hiki kwa upande wa nini? Kwa upande wa kushoto. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wale ambao kwamba watapewa kitabu chao kwa upande wa kulia, basi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, hao hisabu yao watahesabiwa hisabu nyepesi sana. Baada ya hapo watakuwa ni wenye kufanya nini? Ni wenye kufurahi. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama wale ambao wataweza kupewa kitabu chao kwa upande wa kushoto, fayaqulu, utasema ya laitani lam uta kitabia, natamani nisingepewa hiki kitabu mimi, natamani fadhali kama Mungu alinichukua akanipeleka motoni akanidadimiza ndani yake, ingia tu basi moja kwa moja kuliko kunipatia hiki kitabu. Manake kulingana na ile hali ya mambo aliyoyafanya ndani yake, atayafanya nini? Atayaona. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, mpaka kule kupepesa kule kufanya jito namna hii, akifungua mpaka hili basi mimi nilifanya ni siri, kumbe limeandikwa pia. Naam, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Manake kuna wengine waweza kudanganyana au kutaka kumdhulumu mwenzake au kutaka kumfanyia nini, badala ya hawezi kutoa sauti, ishara, si ndio? Ishara kwa macho au kwa ulimi, ona kufanya wewe huonekaniwi. La, ile taraf kupepesa yote ile, kesho utakwenda ifanya nini? Utakwenda ikuta katika kitabu. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu kitakuwa ni chenye kudhibiti. Sasa wakipewa wale bishimalihi kwa mkono wa kushoto, watasema ya laitani lam uta kitabia, natamani nisingefanya nini, nisingepewa kitabu hiki, mambo namna yalivyo ndani yake. Na wewe mwenyewe ndio umeambiwa ikra kitabaka binafsika, wewe mwenyewe ndio ukisome, sio kwamba Mwenyezi Mungu ndio atakusomea. Wewe mwenyewe kwa nafsi yako, na yote ulioyafanya utafanya nini? Utayaona ndani yake. Amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Tena malaika watamkhudhuhu faghulluhu, khalas, chukueni faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Mambo makubwa ayuha alikhwa, makubwa. Hali sizo zitakavyokuwa, hali zitakuwa ni nyingine ayuha alikhwa, na ni mengi sana ya kuelezana kuhusu siku hiyo ya Kiyama. Wawudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadiran, na watayapata ma yale ambayo kwamba Amilu, walioyafanya katika hii ni dunia. Chochote ulichokifanya katika hii ni dunia, hadhira, ni chenye kuhudhurishwa pale, ni chenye kuandikwa kiko pale, ni chenye kuthubutishwa katika kitabu. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Mungu atuambia yauma tajidu kullu nafsin, siku itapata kila nafsi, kila aina ya nafsi, ma amilat, kile ambacho kwamba ilichokifanya, hadhiran, min khairin, kutokamana na khairi, muhdhara, ni chenye kuhudhurishwa. Kiwa ni khairi utaiona yote, utaiona, wala Mungu hadhulumu yoyote. Wama amilat min su'in, ni maana wama amilat min su'in muhdhara, pia nafsi ambayo imefanya katika mabaya pia itakuwa ni yenye kufanya nini? Ni yenye kuhudhurishwa siku hiyo, siku ambayo kwamba yunabbau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhar, atapewa habari mwanadamu kile ambacho kwamba amekitanguliza na kile ambacho kwamba amekichelewesha. Yauma tubla sarair, siku ambayo kwamba siri zote zitafanya nini? Zitafunguliwa, zitawekwa wazi. Wawajadu ma amilu hadhira wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo hamdhulumu yoyote. Katika mema hapunguzwi na katika mabaya hayazidishwi, na mtu hapewi hisabu wala hapewi iqabu kwa sio madhambi yake. Utapewa iqabu kulingana na nini? Na madhambi yako. Wala yadhlimu rabbuka ahada, inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'an, inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamdhulumu hu mwanadamu, hawadhulumu watu shay'an, kitu chochote, hata mithqala dharratin. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifuha. Mizani itakuwa ni mizani ya uadilifu kabisa, kila mmoja atapata haki yake. Wanadhau almawazin alqist liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wakafa bina hasibin. Wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Ayuha alikhwa, hii ndio hali halisi ambao tutakwenda kukutana nao kesho siku ya Kiyama. Ni kutanabahi na kuweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusighafilike, dunia istughuri, hali itakuwa sio. Ayuha alikhwa, hali itakuwa nini? Sio. Ni haya tulioelezewa na mengine ambayo kwamba yasokuwa haya mengi katika Al-Qur'anul Karim na katika ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na hali halisi ya kesho siku ya Kiyama. Insha Allah tutakomea hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sayyid insha Allah sahih ta'liq.
بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم مشتاق ما بيجي الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Hakika mudakhala leo hauingii kwa sababu tuko kwenye moto na pepo na hisabu, kwa hivyo hakupata pahali pa kudandia. Naam, kama jana alizungumza masala ya kawaidi sharia, makasidi sharia, ikawa tuna madkhala mzuri sana. Lakini kitu yenyewe kunisikitisha ni kwa baada ya kuondoka hapa kuna hakuja mtu aliniuliza swala na leo hakuja, nikamwambia basi nitazungumza leo. Na hakika maswala yako ni mawili. Maswala ya kwanza aliuliza hii DNA ni kitu gani na kina uhakika gani ya kuwa mimi nikisema kuwa huyu ni kijana changu au si kijana changu. Nafikiri haya masala tuliyozungumza nyuma darasani, Na nikamwambia kwani usiniulize pale? Basi ala kuli hal nikasema nitairudia hii swala, na mwingine akaniambia hebu tufahamishe watu watuambia kwa kuna hii 2030 yatoje Mudhar 2030 ha? 2030 vision. Nataka ueleze watu nini maana ya 2030 vision. Sasa sijui nianze na 2030 vision, kisha kiasi kingine tutakuja kuzungumza habari ya DNA au na masala ya DNA na saba na saba. Hakika haya ni masala yamhusu kila mwanadamu na kila mzazi na kila mwenye kijana na mwenye na kijana. 2030 vision ni masala mazito sana, na serikali zimelazimishwa, na zikitofuatwa serikali sheria hizo zitachukuliwa hatua. Sasa hivi wameruka baada ya kuwa na fikra, sasa ni tatbiq 2030 vision. 2030 vision ni kitu gani? Hakika ni mada ndefu sana na kuna vifungu vingi sana na vingine tuliwahi kuzungumza hapa kidogo. Kwa mfano, miongoni mwa vitu vilioko kwenye 2030 vision ni kwa mtoto wa kike akiwa atafika miaka 12 na kupenda kwenda juu, basi wewe mzazi huna amri naye tena kuhusu nani atakuwa ni rafiki yake wa kike au wa kiume. Atakujia wewe, atakwambia baba, huyu ni rafiki yangu mimi, na leo tutalala pamoja chumbani, madamu yeye ni mumayiz miaka 12 na huwezi kumwingilia. Kisha sheria hii, vifungu hivyo hivyo vasema mtoto hawezi, ni huwezi mtoto wa kike kuolewa mpaka afike miaka 18. Na mtoto huyo huyo ambaye kwamba hawezi kuolewa mpaka afike miaka 18, amri ni yake, si ya mzazi. Baba wewe wali amri, huna amri naye. Atakwambia baba, sasa mimi nishapata mume, huyu ndio mume wangu. Baba mimi huyu ndio mke wangu. Baba huyu ndio mume wangu, kwa mume kwa mume, mke kwa mke, wa halumma jarra. Hii ndio 2030 vision ambayo kwamba ni mada ndefu sana na vifungu vingi sana. Sasa kitu yenye kustaajabisha ni kuwa mtoto wa kike ambaye kwamba yeye atafika miaka 12 awe na uhuru, na wakati ule ule awe hana uhuru wa kuolewa, lakini ana uhuru wa kuwa na boyfriend au girlfriend, na ni kitu hakifahamiki. Utaona hizi ni tanakudh. Na pale pale katika hivyo vifungu kuna kitu chenye kulani katika vifungu hivyo, na ni document ndefu sana. Mwanzo ilikuwa na ilipata majina mbalimbali, Modern Parenthood, Alubua Alhaditha, sasa imekuwa ndio 2030 vision. Katika document hiyo pia kuna kifungu cha sema mzazi ni lazima hata waliopita walaaniwe. Hapa ndio matatizo. Ikiwa wao walimuoa hata ikiwa ni mamako, lakini aliolewa na yeye ni mdogo, miaka 14, 15, mujue alifanya makosa, na kitendo kama kile lazima aatarifu kwa haki ya wanadamu na haki ya usawa. Yani kwa mfano mimi ni mmoja, mamangu aliolewa na mzee wangu na umri wake ni miaka 14. Kwa hivyo nimewajibika mimi nikilani kitendo kama kile kilifanywa na mzee Khitami, na ni'tarifu kwa ni makosa, na makosa kama yale hayafai tena kutokea. Lakini pale kuna kupiga mbali zaidi kushinda mzee Khitami, kwa sababu ni Mtume alimuoa Aisha na umri wake alikuwa miaka 9 kwa kauli min aqwali. Kwa hivyo sasa wasema ni sisi tukilani, lakini lengo lake ni baada ya sisi kukilani kitendo alichokifanya wazee wetu, lakini kuna mwingine aliyokifanya, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa mama yetu Aisha na umri wake ni miaka 9. Sasa Hebu tufanye wakfa hapa kidogo. Hal ni kweli Mtume alimuoa Aisha na mtoto miaka 19, miaka 9? Naam, Mtume alimuoa Aisha, wala hatusemi kwa hakuna taaliq, alimuoa na Aisha alikuwa ni mdogo, na Mtume na lao ilikuwa pale ni makosa, basi Mayahudi hawangemwata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala Makureshi ambao kwamba walimtafutia kila njia ya kumuita majnun, kumuita kadhaa, kumuita kadhaa na kumpiga, wangeitumia turufu hii ya kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilikuwa ni turufu ambayo haiwezi kutumika wakati ule, na baada ya wakati ule mpaka miaka 200 iliyopita, mke wake katika miongoni mwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Safia. Huyu ni Yahudi, na Mtume alimuoa, na kabla hajamuoa Mtume alikuwa ashaolewa na wake wawili, na huyo Safia alipomuoa Mtume umri wake miaka 12. Sasa tuambie, mume wa kwanza alikuwa na umri wa ngapi na mume wa pili alikuwa na umri gani mpaka akaja Mtume kumuoa na miaka 12? Khilasatul kalam, kuna mabadiliko ya siha na ya hewa na kila kitu katika generation yetu sisi na nyuma. Nyuma kwa sababu mbalimbali, mtoto wa kike ilikuwa akishafika miaka 8 ashabadilika, miaka 9 ashakuwa mwanamke na nguvu na kila kitu, hatujui ni chakula ni kadhaa, mpaka akili pia. Na haya siyasemi mimi, wasema watu wa tarbia. Na ndio pale wanawake walipokuwa ni wachache, watu umri miaka 9, lakini washakuwa fully developed na washafundishwa kila kitu. Ni wanawake aweza kutukua nyumba kama alivyotukua Aisha. Na haya utayapata ukiangalia kwenye encyclopedia yote, hata Encyclopedia Britannica utaona mpaka 19 na kitu watoto wa kike Amerika alikiolewa na wengine miaka 7 miaka 9 kwa dharufu, na watu wa Amerika walivyokuwa wamejaza mwili na nini, hukua mara moja. Naweza kukutana na mtoto wa kike ana nguvu, amekuwa mkubwa, utastajabu kwa miaka 9 utafikiri mwaka ni mama miaka 17 15. Kwa hivyo nyuma wanawake walikuwa wako fully wakidevelop mapema sana, na ilikuwa si aibu na yawezekana. Sasa mabadiliko yamebadilika, mita zimebadilika, sababu mbalimbali, utaona hata akili ya watoto pia wamechelewa. Kwa hivyo lakini turudi kwenye hii 2030 vision ambazo kwamba watu mpaka hapa imeingia na imeambiwa kuwa ikifika 2030 watu wote, na serikali nyingi sana takriban zote zimesign document, makubaliano, kwa sababu wakikataa watachukuliwa kila aina ya hatua ya kiserikali. Na wengi sana, hii ndio shida kubwa sana ya serikali, zikija zile document kama zile, watu walikuwa wenyewe wengine hawana dini, hawajui, hujitia saini tu. Sasa hivi ndio anza kugutuka. Kuna baadhi ya dola, moja ni Saudia, juu ya kuwa tuna taksiri zetu juu ya Saudia, wamesema na ikiwa tumesaini basi tuikataa sisi saini yetu, tuirudia na hatuikubali kwa kila kitu kiloko pale. Na kadhalika serikali ya Omani haikukubali kabisa wala haitokubali. Tukue ni hatua mtu kuchukua, lakini hawa ni serikali ambazo kwamba nao wakichukuliwa hatua waweza kuishi. Je, serikali kama zetu za karata mbili, hakika ndio mustakabali muovu sana, ambao kwamba document ya tisha ina kila kitu, na nani nyuma yao ni hao hao watu ambao kwamba waitwa LGBTQ+, ambao kwamba sasa walazimika mume na mume na mke na mke, ambao kwamba ni kampeni kubwa sana na ni hatari kubwa sana, na wameingia kwa nguvu sana.
Na ndio kazi yao ni kuharibu mujtamaa. Kwa haya machache, unless kwa kuna suala insha Allah tueleze, na wakati umekuwa mrefu.
Sharif, ikiwa serikali zimelazimishwa,
Naam, naam, naam.
dini haziwezi kukataa.
Wallahi sikiza bwana, hii serikali hata ikilazimishwa ni silaha mahfudh, ushasikia bwana. Lakini sasa serikali, kuna serikali ngoja, wallahi inaweza kukataliwa hata ikawa wametia saini, kwa sababu si lauhul mahfudh, lakini watatumiliwa hatua, na serikali zikiwa dhaifu watafungiwa fungiwa, watafungiwa fungiwa, lakini wakisimama kidata hawawezi. Lakini sasa udhaifu hauko kwangu na kwako, uko kwenye siasa, na pengine watapigwa na pesa wawe corrupted wanasiasa, wauze dini yao tu. Na hii ndio taabu kubwa sana, ambapo kwamba hakika mimi sina kura, na nasema na Mwenyezi Mungu hata ni hesabu, tuko ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu. Lakini nawaambia ndugu zangu, kura ni kitu muhimu sana. Kura yako ina thamani kubwa sana. Ukitoa kwa mtu ambaye kwamba utajua hii document itapita, basi ujue wewe uweke jawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa na utaona na utawajua watu gani. Kwa hivyo wewe usikubali kupangiwa wala kuamrishwa, jitagulie mwenyewe, angalia, itafti kalbak. Huyu mtu mimi nikimpa kura yangu, hizi fisadi alizozifanya zitaendelea au vipi? Wa ila ujue wewe utachukulia, utafurahika, utapata shilingi 1500, lakini ujue una suala lazima utaijibu mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kura yako umetoa, ikawa ndio sababu ya matatizo kama haya. Dhahir bana. Naam. Kwa hivyo hakuna mahali mtataliki hapa.
Kwa masala ya 2030 vision. Mambo yakiatiwa wananchi kuweza kuhukumu au kutaka watakalo ni hatari. Kwa nini serikali za Kiarabu huwa haziangalii matakwa ya wananchi? Kwa sababu matakwa ya wananchi wengi ni maovu. Tapa mfano Saudia. Saudia, mfalme huyu amekuwa very popular kwa wananchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wametolewa, wametoka kwenye dhiki. Wanawake walikuweko hawayapati wayatakayo, sasa wanawake wenda tupu. Watu si kwamba wayataka ya dini, nkukosa budi tu, nkukosa budi tu kufuata ile dini. Leo watayapinga kwa sababu wale wenye serikali wambia la, hatuyataki haya basi. Kama Oman takuwa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Serikali imeweka qiyam, values. Mfano, mwanamke hawezi kutembea uchi in Oman. Imeweka kwamba kuna nguo za kuvaliwa, kila mtu avaa kanzu, si lazima lakini ni muhimu, na kila mahali pa official lazima uvae kanzu. Sasa zile zasaidia kuwa na suluk, Kwetu is a different case, different scenario. Huku kwetu wale watatuambia hizi serikali za kinyika, watu wala sadaka. Zile sadaka huwafanya wakaambiwa yoyote wayafanye. Watu wakipiga kelele, amtafanywa referendum. Mkifanyiwa referendum kutatoka pesa. Kwanza walioko misikitini hawana thamani yoyote kwenye siasa ya nchi, hawawezi pitisha hata MCA, sikwambia kupitisha presidenti. Wao wajua wale zile dola za juu wajua haya, wameageuze kabisa. Mwaweza kutagua viongozi wa kuteza viuno mabarabarani na mkaona msawa kabisa, na mkaona ndio dini kabisa, maadamu ikifika tarehe 25 au tarehe 20 atatoa hagala, kuisha maneno, ashakuwa ni Muislamu wa maana, au atavaa kanzu na kofia za vibandiko. Hakuangaliwi watu wenye suluk. Sikwambii wale wengi, hawa wachache wetu hawana tofauti yoyote, ni shilingi kwa ya pili. Watu wetu wenda ukule, tuwapeleka ukule mabunge na kwenye makaunti hapa, yeye na Kariuki hakuna tofauti yoyote, hakuna tofauti yoyote. Ni kwa akhlaki, kwa nini? Kwa hivyo sija jambo la rahisi watu kuweza kuamua. Shabi mpaka kuwe na msimamo kweli kweli, kuwe na dini ndani ya majumba yetu, kuna dini kwenye mitaa yetu. Leo akhlaki ziko wapi? Kwenye mitaa yetu mambo ni namna hiyo, watoto wapiga watu. Tofauti gani baina ya Changamwe na hapa? Basi ni heri Changamwe kuna amani kuliko hapa. Sasa 2030 ikija itakuwa ni walallalina amina. Sioni kwa kuwa kuna tamaa ya watu kusimama wakiwapinga, itakuwa ni mmoja katika 100. Hapa imekuja kitu chaitwa BBI, kikawa chenda upa, kama mvua yateremka, lakini ni kwa sababu kuna watu wakasimama, kwa sababu wakayaona yale, na wale ni wengi na watu ambao kwamba pia wana nguvu, ndo wakaisimamisha. Lakini kwetu sisi hata habari hatuna, ambao sisi ndo yatudhidi zaidi. Kwa sababu BBI ni kitu gani? Ni kuwa presidenti awe na powers kubwa sana, kama alivyokuwa Kenyatta na Moi. Funga huyu atafungwa, jenga barabara hii nitajenga. Ana powers kubwa sana. Leo presidenti kwenye rais kwenye katiba hii hana nguvu, atumia nguvu tu, lakini hana nguvu. Hata court order azivunda tu, lakini hawezi ku. Sasa ile, lakini hakuna tajua habari hizi. Kisha makabila matano ndio yatakuwa na nguvu katika nchi hii. Nyinyi Mombasa pengine muna watu 500,000. Embakasi ina watu 600,000. Embakasi itapata wabunge wengi kushinda Mombasa. Embakasi constituency moja Kwa sababu watu wake ni wengi, basi watapewa wabunge wengi, ili mnyonge msonge. Ile ugawavi wa zile pesa za serikali zitakwenda kwa idadi ya watu. Hawaangalie watu nani, tuangalie na sisi nani. Hakuangaliwi maeneo. Mbunge wa Mvita eneo lake aweza kulizunguka kwa nusu saa, lakini mbunge wa Lamu atatukua siku 3 mpaka kuweza kulimaliza. Yule aliyoko Lamu au aliyoko Kwale kupata service ya hospitali ya chochote inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hivyo wale watakawapawe wawakilishi wengi kwa sababu ya distance na zile taabu, si kwa sababu ya watu wengi, ambapo kwamba BBI sasa. Kwa hivyo watu hata hawakulitukulia jambo limepingwa na watu fulani ambao kwamba ni kinyume na serikali, na wao wameona limewaathiri wao. Lakini sisi tujiambia ni kweli, watu wa pwani tuna watu gani wa kuweza kupinga kitu cha mustakabali wa watu wetu? Hakuna habari. Watoto tukuliwa hapa siku zote, wasema nini, wafanya nini? Sasa hivi atatutia itakuwa ni mabaridi hapa kwa nini? Watoto wamekwenda nini, wametukuliwa, wamefanywa hivi, kila family imepata hasara, imepata nini. Mtu ukitoka wewe una wasiwasi mtoto wako atarudi hatorudi, na hawakufanya jambo lolote. Pengine mmoja atoe press conference. Naambia siku moja, naambia wewe watu wa press conference watie sisi tuseme, wewe nenda kazungumze bunge, lakini bunge hawezi kuzungumza. Waangalia wao kina Hansard wote wako namna hii. Kwa hivyo si kitu cha kuweza kufikiria kwamba twaweza kusimama kweli ukawa umma hai na nini, itakuwa tuombe Mwenyezi Mungu tu, Mwenyezi Mungu atuepushe minal qaumi dhalimina, nguvu zake Mwenyezi Mungu tu, lakini sisi wenyewe twajijua dhaifu zetu. Bihadha, wassalamu alaikum. Hii nitakuchangia kidogo, ni maoni yangu.